Mwenyezi Mungu alipotaka kutuonyesha umuhimu wa amani, basi katanguliza amani kwanza kabla hiyo ibada ambayo ndio lengo la kuumbwa sisi. Takbir. Ametaja aya katika Qur'an, nimeiandika hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja kwamba dua ya mwanzo ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Abul Milla, kiongozi wa mitume katika wale mitume watano wale, anasema dua ya mwanzo Ibrahimu aliomba hivi: Rabbi ja'al hadha albalada amina. Wakati kawaleta mkewe na mtoto wake Ismail akawaacha pale Maka kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na sasa anarudi Palestina. Njiani alimuomba Mwenyezi Mungu maneno haya: ewe Mwenyezi Mungu, ifanye nchi hii ya Maka ni nchi ya amani. Kisha ndiyo akasema tuepushe mimi na kizazi changu kuabudu masanamu. Kwa lile jambo la kusema kwamba mwanadamu ameumbwa ili amwabudu Mungu, ilikuwa aseme hivi: e Mwenyezi Mungu, nijalie mimi na kizazi changu tukuabudu na ufanye huu mji wa Maka ni wa amani. Lakini hakusema hivyo, kasema Mungu ufanye huu mji wa Maka uwe ni wa amani, kisha mimi na watoto wangu utujalie tuweze kukuabudu. Mswalini Mtume Muhammad. Nadhani tumeelewa hapo. Kumbe amani inachukua nafasi ya kwanza kabla ya huko kuabudu kwenyewe. Akasema kwa nini? Kwa sababu inapokosekana amani, basi hata misikiti haiingiliki, watu hawatokaa katika vikazi vya ibada, watakuwa wanasikia sauti za mitutu, migusano ya mapanga, wekundu wa damu. Hakuna mtu atakayeweza kusema Allahu Akbar kwa sababu mwenzake kule anauliwa. Akasema tena, amani ni ya kwanza Mungu ameitanguliza kuliko hata jambo la riziki. Akaleta ushahidi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema kumtaja huyo Nabii Allah Ibrahim. Upande mwingine aliomba Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu minath thamarati man amana. Kasema Ibrahimu alimuomba Mungu pia, Mwenyezi Mungu ifanye hii Maka ni ya amani kabisa, kisha ndio uwape riziki watu wake. Hapa akasema Mungu ametanguliza amani kabla ya riziki, kwa sababu ikikosekana amani hata utafutaji wa riziki haupo. Hakuna atakayefungua duka, hakuna atakayefungua ofisi, hakuna atakayeendesha gari. Kwanza ya rabi nafsi, kisha ndio mambo yakiwa mazuri watu waende madukani. Mswalini Mtume Muhammad. Akatoa kisa, na malizia malizia ufupi wa aliyoyasema, anatutaka sisi tuchunge amani. Akasema tizama hata kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ule mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwaka wa tembo kama unavyotajwa kwa mujibu wa historia, mwaka ule lilitokea tukio kubwa. Nalo ni lipi? Mfalme mmoja kutoka maeneo ya Afrika huko Habasha huko, alikuwa na mpango wa kutengeneza nyumba ya watu kwenda kuabudu. Akaambiwa nyumba yako haitokuwa na maana yoyote, kwa sababu kuna nyumba iko Maka inaabudiwa, hiyo hatari, watu wanakwenda kuabudu huko. Ukitaka ufanikiwe, kwanza fanya mpango wa kuivunja ile, ndio watu watakuja Habasha. Tukio hili limetokea wakati gani? Mwaka ule aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, yule bwana akaondoka Habasha na jeshi kubwa lenye vifaa vya wakati ule vya kubomolea majumba, akiwemo tembo mkubwa, mpaka wakafika Maka. Kufika Maka, jambo linataka kuanza la uvunjaji. Kumbe mwaka ule ndiyo Mwenyezi Mungu amejalia azaliwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akaliangamiza jeshi lile. Lakini sababu ya kuliangamiza anasema, kasema shekhe, liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif, kisha falyabudu rabba hadha albaiti Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Anasema nimeangamiza jeshi lile kwa sababu Waarabu hawa walikuwa na mazoea yao ya kufanya biashara kutoka huku bara Arabu kwenda Afrika, bara Arabu kwenda Syria, bara Arabu kwenda wapi, walikuwa wana mazoea ya kusafiri kutafuta riziki yao. Yule bwana na mpango wake ule ungefanikiwa, hawa Waarabu wasingeweza kutoka. Tumeelewana? Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu, sasa ikiwa mimi niliwasaidia nikamwangamiza Abraha pamoja na jeshi lake na mpango wake nikausambaratisha, nyinyi sasa faliabudu rabba hadha albaiti, muabuduni Mungu mwenye hii Al-Kaaba ambayo ilikuwa imekusudiwa kuvunjwa. Mwenyezi Mungu amekuja kuikinga isivunjwe tena. Mungu ambaye amanahum min khauf, amekupeni amani baada ya woga mkubwa uliokuwa ukiwanyemelea katika maisha yenu, kisha akakupeni riziki. Msalini Mtume Muhammad. Hapa akasema ukifuatilia mtiririko huu utapata kujua Uislamu ni dini ya namna gani. WanaOsema Uislamu ni dini ya kigaidi wamekosea, wanaosema Uislamu ni dini ya kuua watu wamekosea, bali Uislamu ni dini ya amani. Mswalini Mtume Muhammad. Wewe uliokuwepo hapa akakutaka, ukiondoka hapa uondoke na uelewa huo kwamba wewe amani kwanza kabla ya ibada, amani kwanza kabla ya riziki, amani kwanza kabla ya chochote. Akataja neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo kamaliza, ametanguliza neema ya amani kabla neema ya yoyote. Akasema man asbaha minkum muafan fi sarbi, yule ambaye kwamba ataamka miongoni mwenu yuko safi, aminan fi sarbi, ana amani katika familia yake na mambo yake. Umeamka asubuhi una amani tele katika mipango yako, moyo wako mzuri, lakini muafan fi jasadi, pia una afya njema katika mwili wako. Mungu amekujalia chakula cha siku ile. Vitu vingapi hivyo? Vitatu. Cha kwanza amani, cha pili afya, cha tatu riziki. Nyumbani unao mpunga, umeamka fedha unazo manake, na kama friji imejaa nyama, na kama stoki ina mchele, na watoto wameshiba. Anasema ukiyapata mambo matatu, lakini yakitanguliwa na nini? Amani. Anaambia wewe ni sawa sawa na uliokabidhiwa dunia yote na vilivyomo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Akamalizia kwa hadithi nyingi, mimi nahitaja moja tu. Kuna siku maswahaba walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi Muislamu wa kweli ni nani? Mjahidi wa kweli ni nani? Kwamba huyu ni mtu mpiganaji jihadi mzuri ni yupi? Muislamu hasa wa kusifika kwamba huyu mnamuona ni Muislamu ni yupi? Mtume akawajibu maswahaba, Muislamu sawa sawa man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu mzuri ni yule ambaye kwamba Waislamu wenzake wamesalimika kutokana na ulimi wake, hauna matusi, hauna makero, kadhalika mkono wake haupigi mtu wala haukabi mtu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na mengine mengi ameyataja, lakini kama anavyosema Waswahili, raha ya maji ya dafu shatu yanywe mle mle dafuni kuliko kuyatia katika glasi. Mimi nimejitahidi kutia kwenye glasi kidogo, lakini najua pia mmepata utamu. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Tuna matangazo. Tangazo letu la kwanza, nishikie bwana hotuba yangu hii, nitakuja kuieleza yote hapa. Tangazo la kwanza, Waislamu tukaeni basi, tukaeni kidogo tu. Tuna harusi leo, lakini pia tulikusanya 440,000 wiki iliyopita, 440,000 wiki iliyopita, na leo nimeona kwa sababu tulikuwa tuna concentration ya hali ya juu, sidhani kama tumechangia. Umepitisha wewe kapo? Rudia tena bwana, watu walikuwa wananisikiliza mimi, rudia tena jamani, kurudia imo, rudia tena taratibu. Sheikh Shabani, hawa leo wameingia mwaka mpya tena, mwaka wa mshahara huu unauita mwaka mpya, mwaka wa sio mwaka wa Kiislamu, mwaka wa au kuna watu katika sisi wanapokea mshahara kupitia mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, yupo?
Sisi tunapokea Januari, Februari, March, April, May, June, July, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, tumeanza tena. Kwa hiyo leo mishahara tunaingia mwaka mwingine, si ndio? Basi tutoeni mishahara yetu kwa ajili ya Allah. Tusemeni inshallah. Nyinyi wavivu kusema inshallah. Inshallah. Tena inshallah. Haya, Mwenyezi Mungu. Pita tena Shabani bwana na kapo lako hilo taratibu. Ataanni min Allah wal ajala min ash-shaytan. Hutuba ya amani tumeisikia na sasa tuchangie. Kuna harusi nimeambiwa hapa. Bwana harusi yuko wapi? Bwana harusi. Bwana harusi njoo bwana haraka haraka. Waislamu, mkimwona mtu anasema anakuja kuoa msikitini, mambo makubwa ni mawili. Kwanza, anafuata sunna ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndoa siku zote ifungwe misikitini, sio katika maholi na majumbani na vilingeni. Naam, karibu bwana. Habari toka jana? Kheri kabisa. Bwana harusi kaa hapo bwana, pendeza sana. Sawa sawa. Harusi hii jambo la kwanza imefuatwa sunna ya Mtume Muhammad, lakini jambo la pili mmefuatwa nyie mshuhudie jambo hili kwa ushahidi wenu nyinyi kwanza mnapata, lakini cha pili mnamuombea Mungu ndugu yetu huyu ambaye anaingia katika sunna hii. Sawa sawa. Kwa hiyo usifanye haraka, usiwe mtu wa mbio mbio, usiwe mtu wa kurukaruka na nini, subiri usikilize jambo. Mwenyewe anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau unaloambiwa hili ni jambo jema, hata likiwa dogo kwa namna gani vile, wewe usilidharau, liingie, huenda hilo hilo ndio litakuwa sababu ya kuongeza uzito katika yale mambo ambayo kwamba wewe uliyahitaji sana siku ya Kiyama. Inaweza kuwa kila kitu kimekuwa vizuri ila uizani mdogo tu wa kuhudhuria harusi, ukasema laiti ningekaa siku ile nisingeingia motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Kwa hiyo harusi hii ni kwa ajili yetu, lakini tunakuwa na mambo yetu. Ile tarkul ada adawa, nyie mnajua ndugu yenu na mimi na nyie tuna jambo letu lile. Basi kweli niondoke nisipate hata shilingi 5,000 kwa ajili ya kule, inawezekana? Haiwezekani. Haiwezekani kwamba ndo naondoka kimya kimya hapa, basi hata tofali moja la kule chini sikulipata leo, haiwezekani. Na nashukuru wakati naingia pale kuna bwana mmoja amenipa shilingi 10,000, kaanza nayo hapa kwa ajili ya jambo. Bwana harusi, mimi najenga madrasa ya gorofa. Ehe, toa kafara, mambo yatakuwa mazuri. Jamani, anaanza bwana harusi, najenga madrasa ya gorofa. Shekhe Abdul Qadir, bwana harusi anaanza kuchangia tena, anajisachi huku na huku, maskini. Mungu akubariki, upate watoto wekundu, sema amin. Ehe, pate watoto. Unajua watoto wekundu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa abyadhan lakini musharraban bihumra, Alikuwa mweupe lakini weupe wenyewe sio ule weupe pepe kama kanzu, alikuwa na wekundu wekundu. Kwa hiyo nimefanya hivi kwa ajili yake yeye kumwombea Mtume Muhammad. Sheikh Makamba, usiondoke hivi hivi anko. Inshallah tunashuhudia harusi hii hivi sasa. Naam bwana,